Kwa jina naitwa Manoti Misalaba Mwendesha. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Sanaa hii hapa nimeanza ni muda kidogo. Kama nafikiri miaka kama 15 iliyopita. Nilianzia JKT nikafanya mazoezi. Lengo la mazumuni nilikuwa napenda sana kuwa mwanajeshi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sikubahatika, ila nilivyokuwa niko pale ndo nikambulia fani nilionao hii hapa. Kuhusu kwamba bana, kwa nini umeipenda Azam? Mimi kwanza mara ya kwanza nilikuwa sipendi timu. Mara ya kwanza mimi nilikuwa napenda michezo yangu ya sarakasi, unaelewa? Nilikuwa napenda sana sarakasi. Yaani ile muda wa kuangalia mambo sio ya mpira Simba na Yanga nilikuwa sina muda. Kuipenda Azam ni baada ya kwamba bana mimi ni muda sana toka nitoke nyumbani Mwanza. Nilihamia huku Chamazi. Chamazi nimekaa huku nikawa nasikia enzi za kina, kuna wachezaji baadhi kama wakina Kiburi Cheche wakati wa kwenye form, wakina Boko. Ndio kuna rafiki yangu akaniambia bana twende Chamazi, twende Chamazi. Nikawa nakuja Chamazi. Ndio kidogo kidogo nikaanza kupenda mpira, nikaanza kupenda mpira. Mpaka sasa hivi napenda Azam. Ila unakuta kuna changamoto, watu wanakuuliza kwamba bana kwa nini bana wewe unapenda nani, wewe labda una upenzi wa Simba na Yanga? Ni hamna. Mtu yani kwamba ndio maana mtu ukimuuliza kwamba bana kwa nini, kwamba wewe uamini kwamba kuna watu hawapendi kabisa michezo, anakujibu kwamba bana kuna watu hawapendi michezo. Ukishamuuliza swala kama ile pale anaona kama ameishiwa pozi. Yani anaamini kuwa kwamba bana mimi ni mpenzi wa Simba na Yanga. Hamna. Mimi nilikuwa napenda sana michezo yangu ya sarakasi, nilikuwa nacheza ngoma sana. Ni baada tu kwamba bana kwa wakati ule pale timu ilikuwa inafanya vizuri sana. Tokea muda ule pale nikawa naipenda Azam. Na mpaka sasa hivi hapa kwamba niko Chamazi napenda timu ya Azam. Kwa hiyo kwa ufupi inavyofungwa kwa Azam naumia sana. Hapo mtaa na ukaa mimi napenda sana wa Simba na Yanga. Kwa naumia sana, unakwambia bana timu una si yani kuna kejeli nyingi sana. Ila kwamba bana kwa sababu kitu nakipenda utaendelea tu kushabikia timu yako na kwa unaumia, lakini unaendelea tu kushabikia timu yako ambayo umeipenda. Ukiangalia katika familia yangu, mama mke wangu mimi ni mpenzi wa Yanga. Kuna mtoto mwingine, mtoto ana maana na watoto watatu. Mtoto mmoja anapenda Yanga, mtoto mwingine anapenda Simba, mwingine mmoja anapenda Azam. Tena ukiwa kama yani kama timu nikifungwa anaumia sana. Kwa sababu mimi nakuwa sina raha na nikija nyumbani yani yeye mwenyewe anakuwa hana raha. Kwa hiyo yani katika familia yangu na mtu anapenda nyingine Yanga, mwingine anapenda, mtoto wangu anapenda sana Azam, anipenda sana. Kikubwa tu nachoomba kwamba wachezaji tu wajitambue, wajitume, wacheze kwa nguvu. Na sisi washabiki tuko nyuma yao, tutawasupport kwa hali na mali. Sisi tutajitahidi sana iwezekanavyo. Yani tunachoomba tu wachezaji wapambane, yani wacheze, wajitume, yani kwamba bana hata kama tukifungwa lakini timu inajituma. Tunachoomba tu kwamba wachezaji wajitume sana. Sisi tuko nyuma yao.